Mstari wa 7, Mhubiri sura ya 10 ule mstari wa 7 anasema liko baa, anzia mstari wa 5 tena tuanze mstari wa 5. Anasema liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Mstari wa 6 anasema ya kuwa wapumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Na mstari wa 7 anasema maana nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ukianza ule mstari wa 5 anasema kuna baa, kuna janga. In fact hili ni janga au kuna uovu ambao mhubiri anasema ameuona, na huu uovu anasema ni zao la kosa la mtawala aliyekuwepo wakati huo. Na moja ya kitu ambacho huyu mtawala wakati huo alikiruhusu ni hii, anasema ya kuwa wapumbavu huwekwa mahali pa juu. Maana kuna watu wa ovyo na wapumbavu kwenye ule utawala wa huyo mtu wakati wa mhubiri, anasema walikuwa wanapewa nafasi za juu. Watu gani? Sema wapumbavu. Sema watu wapumbavu. Alafu anasema nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Wakwasi ni watu ambao wana uwezo wa kiuchumi, matajiri, watu wenye uwezo, wao wanawekwa mahali pa chini. Manake tafsiri yake ni kusema viongozi wanafanywa kuwa watu wapumbavu na watu waliostahili hizo nafasi wamegeuzwa kuwa watu wa chini. Sasa mstari wa 7 anasema kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hiyo ya kwamba wapumbavu wanapewa mahali pa juu na wale wakwasi wanapewa mahali pa chini, kwa sababu hiyo matokeo yake ni mstari wa 7 anasema kwa hiyo sasa watumwa amewaona wakipanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu. Maana yake imepelekea madhara kuona watumwa sasa ndo wanatembea kwenye farasi, wanapata usafiri, alafu wale waliopaswa kuwa na usafiri wanakwenda kwa miguu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamrisha kila mtu wa giza aliyeinuliwa juu akakaa kwenye nafasi yangu, ninamporomosha kwa jina la Yesu. Aanguke, aanguke kwa jina la Yesu. Aachilie nafasi yangu. Kila mtu wa giza aliyeketishwa juu mahali ambapo hakupaswa kukaa, tunamng'ofoa kwa jina la Yesu. Tuendelee na somo letu siku ya leo. Tunajifunza, huu ni mwendelezo wa somo ambalo tulilianza, namna ambavyo Mungu huwalinda watu wake, namna ambavyo Mungu huwalinda watu wake. Hebu sema namna ambavyo Mungu huwalinda watu wake. Isaya sura ile ya 55 ule mstari wa 8 na wa 9, Isaya anaongea mambo mawili pale. Anasema mawazo ya Mungu yako juu ya mawazo yetu na njia za Mungu zipo juu ya njia zetu. Anasema mawazo ya Mungu yako juu ya mawazo yetu na njia za Mungu zipo juu ya njia zetu. Maana yake ni kwamba unapoongelea njia za Mungu au namna Mungu anavyolinda watu wake, unaongelea njia ambazo Mungu anatumia ili kuwalinda watu wake. Na njia hizi nataka ujue ni njia ambazo ziko juu. Nikisema juu ni mahali ambapo wanadamu au njia za kibinadamu hazifikii hivyo viwango. Isaya 55. Tuweke hilo andiko mtu wa Mungu, Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Isaya 55 mstari wa 8. Tena mstari wa 9. E Bwana uangamize. Nataka ile andiko exactly ni Isaya 55, Isaya 52. Haleluya. Anasema njia zangu ziko juu. Ni hiyo hiyo Isaya 55, watu wa Mungu. Ni hiyo hiyo Isaya 55. Hiyo hiyo Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Mstari wa 9 anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Tafsiri yake ni kwamba njia au namna ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kulinda watu wake ni namna ya juu. Andika hivi, namna au njia ambazo Mungu anatumia kulinda watu wake ni njia za juu au ni namna ya juu. Nikisema namna ya juu ni yenye ubora wa juu kuliko namna zote. Yenye ubora wa juu kuliko namna zote. Maana yake tukiongelea, Na ukumbuke ya kwamba kila ulinzi au kila mtu ambaye anataka kulindwa huwa yule mtu ambaye ni maalum sana, wanakuwa na ulinzi wa viwango vya juu sana. Sasa namna ya Mungu kusema kwamba njia zake zipo juu, tafsiri yake ya kwanza ni kwamba hiyo namna ambayo Mungu anaitumia kulinda watu wake ni ya ubora wa juu kuliko namna za wanadamu. Maana yake hakuna teknolojia ya ulinzi ya wanadamu inaweza ikafikia teknolojia ya ulinzi wa Mungu. Na nataka nikuonyeshe teknolojia ya ulinzi wa Mungu inaweza kumlinda mtu na pande mbili. Kwanza, inaweza kumlinda mtu mbali na adui za kiroho, na pia inaweza kumlinda mtu mbali na adui za kimwili. Kwanza, inaweza kumlinda mtu mbali na adui zake wa kiroho, lakini pili, inaweza kumlinda mtu mbali na adui zake wa kimwili. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inafanya kazi rohoni na mwilini. Na teknolojia hii, kwa mfano wanadamu, mtu anaweza akalindwa mbali na maadui wanaoonekana, lakini anaweza asiweze kulindwa mbali na vitu kama chango, vitu kama magonjwa, vitu kama virus, vitu kama bacteria. Na vitu hivi vinahitaji, sio tu zinahitaji mbinu za kibinadamu, lakini vinahitaji ulinzi wa Mungu. Kuna mtu anaweza kawa anazingirwa na watu ambao wamemlinda, wamevaa masilaha ya aina zote, lakini mtu huyo hawezi kumlinda mbali na magonjwa tu yale ya kawaida yanaweza kuathiri mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake namna hii inahitaji ulinzi wa Mungu, na ni ulinzi wa Mungu peke yake unaweza kumlinda mwanadamu kwenye maeneo yote matatu, kuanzia roho kuja kwenye nafsi, kuja kwenye mwili, kwa sababu pia wewe unahitaji ulinzi kwenye nafsi yako. Maana kinachoweza kulinda hata nafsi yako ni Mungu peke yake. Kinachoweza kulinda roho yako ni Mungu peke yake. Kinachoweza pia kulinda mwili wako kwa viwango vya juu, achana na hizi mbinu za kibinadamu, viwango vya juu ni Mungu peke yake pia. Leo tunaangalia namna ya tatu ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kulinda watu wake. Nilikueleza siku ya kwanza nikakwambia Mungu analinda watu wake au analinda watu kupitia wokovu. Lakini namna ya pili nikakwambia Mungu analinda watu kupitia maongozi yake. Maana yake ulinzi wa Mungu umejificha kwenye maongozi ya Mungu. Kile ambacho Mungu atakuwa na, au sauti ya Mungu ambayo Mungu atakuwa anakuambia, akikwambia nenda huku, ujue huko ndo mahali ambapo ulinzi wake upo. Akikwambia usikae hapa, akikwambia fanya hivi, ujue katika kufanya hicho kitu ulinzi wa Mungu umejificha ndani ya hicho kitu. Kwa mfano, Biblia inaongea kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu alitaka kuiangamiza dunia kwa gharika ya maji. Biblia inasema Mungu akamuita Nuhu, akampa maelekezo Nuhu ya kutengeneza safina. Maana yake ulinzi wa Nuhu na vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amemwambia ulikuwa unategemeana na maelekezo ya Mungu kuhusiana na ujenzi wa safina. Lakini pia soma maeneo mengine kwenye Biblia, utaona Mungu alipokuwa akiwaelekeza watu kwenda, ndipo ambapo kulikuwa na ulinzi wa Mungu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaangalia namna ya tatu, Mungu huwalinda watu wake kupitia walinzi wake. Nimeweka hilo neno walinzi wake. Mungu huwalinda watu wake kupitia walinzi wake. Na nitawaelezea walinzi na ni kitu kipana kidogo. Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kumaliza jambo hili leo, ili wakati mwingine tuendelee na kipengele kingine katika jina la Yesu. Mungu huwalinda watu wake kupitia walinzi wake. Isaya 62 ule mstari wa 6 na wa 7. Isaya 62 ule mstari wa 6 na wa 7. Anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Anasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Alafu anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Twende mstari wa 7. Twende mstari wa 7. Anasema wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Maana yake kutoka kwenye hilo andiko utaona hao walinzi wana kazi kama tatu. Kazi ya kwanza, ukirudi mstari wa 6, ni kwamba ni kulinda, na wanalinda kwa kukaa juu ya ukuta. Neno ukuta au kuta, kukaa juu ya kuta. Kuta ni mbinu za kibinadamu za kutengeneza ulinzi. Kuta ni mbinu za kibinadamu za kutengeneza ulinzi. Maana yake unaweza kukuta mtu amejenga nyumba yake alafu akazungusha ukuta, zungushia nyumba yake ukuta au akazungushia eneo lake ukuta. Maana yake ukuta ni mbinu za kibinadamu. Mungu katika hizo hizo mbinu za kibinadamu za kujenga ukuta, bado Mungu anaonyesha kuna ulazima wa Mungu kuhakikisha kuna ulinzi au kuna walinzi ambao anawaweka juu ya hizo kuta. Maana yake ni vizuri kuchukua tahadhari za kibinadamu, lakini pia unachukua tahadhari za kibinadamu huku ukiwa na imani juu ya ulinzi wa kimungu. Ni vizuri kuchukua. Anasema juu ya kuta zako, maana yake Yerusalemu ilikuwa imejengewa kuta. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari za kibinadamu za kiusalama na kiulinzi, lakini wakati huo huo macho yako yawe juu ya walinzi au ulinzi ambao Mungu anaweza kutoa. Anasema walinzi hawa ameweka juu ya kuta zake. Maana kazi ya kwanza ni kulinda na kuhakikisha ulinzi unaongezeka juu ya zile tahadhari za kibinadamu za kiusalama ambazo wamezichukua. Anasema lakini jambo la pili, kazi ya walinzi, anasema Yerusalemu hawatanyamaza mchana wala usiku. Maana yake kazi yao nyingine tena ni kuomba. Maana yake walinzi hao wana kazi sio tu ya kulinda, wanalinda huku wakiwa wanaomba na kumsumbua Bwana. Mstari wa 6, kwa nini waombe na kuendelea kumsumbua Bwana? Ni kwa sababu pia wana kazi ya kuhakikisha huu mji unaendelea kuwa imara. Mstari wa 7 anasema, mstari wa 7 anasema hata nitakapo uima, anasema wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Maana yake wana kazi pia ya kumkumbusha Mungu mpaka Mungu ameufanya mji wa Yerusalemu kuwa imara. Anasema na kuufanya kuwa sifa duniani. Maana yake Mungu aufanye imara, azidi kuimarisha, lakini azidi kuufanya kuwa sifa duniani. Ngoja nikuonyeshe tena andiko jingine ili uone ya kwamba Mungu ana walinzi, ana watu amewainua kama walinzi. Ezekieli ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 17. Mungu ana watu ambao amewainua kama walinzi na kazi yao ni kulinda. Ezekieli ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 17, Mungu anaongea na Ezekieli, anasema mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Maana kuna watu ambao Mungu anaweza akawaappoint, akawachagua na akawafanya. Kwa hiyo walinzi hawa sio mtu anajifanya, ni Mungu anamfanya mtu kuwa mlinzi. Na nataka uone walinzi ni wachache kuliko wanaolindwa, kwa sababu bila hapa anasema Ezekieli anaambiwa amefanya kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Maana yake ulinzi wote wa Israeli ulikuwa unasimamiwa na huyu mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli. Anasema basi sikia hili neno litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hayo yatokayo kwangu. Twende mstari wa 18. Twende mstari wa 18. Anasema nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Anasema mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka kwenye mikono yako. Alafu tuende mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema lakini ukimwonya mtu mbaya wala yeye auachi ubaya wake, anasema wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe utakuwa umejiokoa roho yako. Tuendelee tena mstari wa 20 kama upo. Mstari wa 20. Anasema tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwao. Ukiendelea kusoma hayo maandiko utaona Mungu akimweka mtu kuwa mlinzi, maana yake damu ya watu wale wote ambao wako chini yake au wamepewa kuwalinda, Mungu huwa anaitaka kwenye mikono ya yule mlinzi. Tafsiri yake ni kwamba Mungu akifanya kuwa mlinzi, ujue kabisa dhamana ya damu ya wale watu ipo kwako. Maana yake ikitokea kuna yote amepotea katika wale ambao Mungu amekupa walinde, Mungu atakuja kuwadai kwako. Tafsiri yake ni kwamba Mungu hata wadai wale watu, atawadai kwako wewe uliyepewa kuwalinda. Na ndio maana usikimbilie kimbilie tu, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kukimbia akaanza kujiita nabii. Kwa mfano ukijiita nabii kama Ezekiel alivyoitwa nabii, maana yake Ezekiel aliitwa kuwa nabii ambaye ni mlinzi. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana labda baadaye huko mbeleni tutakuja kuona ya kwamba moja ya njia ambayo Mungu anatumia kulinda watu wake ni kutumia watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo nilikuwa nataka tuchambue hilo neno ulinzi ili uone tena kwa habari ya kwamba Mungu anaweza akaweka walinzi kwa lengo la kuwalinda watu wake. Sasa walinzi hao wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni walinzi wa kiroho. Kundi la kwanza ni walinzi wa kiroho ambao na wao pia ni roho. Ni walinzi wa kiroho ambao na wao pia ni roho. Sasa nikisema ni roho, maana yake hawa nimeweka kwenye hili kundi kwa sababu wakati mwingine unaweza usiwaone kwa macho ya damu na nyama, lakini they are there and they are working to protect you and to preserve you. Wapo na wapo na wanafanya kazi ya kukulinda na kuhakikisha wewe unaendelea kutunzwa. Walinzi hao wa kiroho, kundi lao kubwa nimeliita malaika, nimewaita malaika. Walinzi hao wa kiroho ambao ni roho na they operate, wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho sana. Nimewaita ni malaika wa Bwana. Na nataka nikuthibitishie kwa maandiko kutoka kwenye Agano la Kale kuja mpaka kwenye Agano Jipya, uone jinsi ambavyo malaika wa Mungu walifanya kazi ya kuwalinda watu wa Mungu. Na malaika hao wameingia kwenye kundi la walinzi kwa sababu nao pia ni walinzi. Mfano, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 ule mstari wa 24. Mwanzo sura ile ya 3 ule mstari wa 24. Walinzi hawa hawalindi tu mtu, wanalinda hadi maeneo. Hawalindi tu mtu, wanalinda hadi maeneo. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 24 anasema basi Mungu akamfukuza huyo mtu. Na alipomfukuza huyo mtu, Biblia inasema akamweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na makerubi alikuwa ameushikilia upanga wa moto uliogeuka huko na huko ili kuilinda njia ya kwenda kwenye mti wa uzima. Maana yake kuna malaika wa Mungu ambao Mungu anawapa kazi ya kulinda. Sio lazima awe mtu. Wanaweza wakalinda nyumba ya mtu, wanaweza wakalinda biashara ya mtu, wanaweza wakalinda shamba la mtu, wanaweza wakalinda eneo. Kuna maeneo they are divinely protected, yanalindwa kiungu. Ukijaribu kupenya kwenye maeneo, kama Mungu hatakupa ruhusa, malaika wake pia hawatakuruhusu kuingia. Nisikilize tena mtu wa Mungu, nataka uamini ya kwamba malaika wa Mungu wanaweza wakailinda nyumba yako. Na wakati mwingine usiku unapolala, amini ya kwamba wapo malaika wako in charge kwa ajili ya kuilinda nyumba yako, kwa ajili ya kulinda duka lako, kwa ajili ya kulinda shamba lako, kwa ajili ya kulinda ofisi yako, kila ambacho uko nacho, kwa ajili ya kulinda kanisa. Maana yake ni kwamba anasema malaika hawa walikuwa pia wana upanga wa moto uliogeuka huko na huko, wakilinda njia ya kwenda kwenye mti wa uzima. Twende kama kuna mstari mwingine, twende kama kuna mstari mwingine. Na kazi yao ilikuwa ni kumzuia Adamu na mke wake wasije wakarudi kwenda kwenye bustani ya Edeni. Maana yake malaika hawa wanaweza wakasimama na wakamzuia mtu wa aina yoyote asikaribie kwenye nyumba yako. Na mimi leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba malaika hawa makerubi wa Bwana wakamate mapanga yao, wasimame kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, wasimame mahali hapo na kuweka ulinzi katika jina la Yesu. Sema amina ya nguvu. Sema amina ya nguvu tena. Sio hapa tu. Sio hapa tu. Mwanzo sura ile ya 48 ule mstari wa 16. Na ulinzi huu wakati mwingine mtu wa Mungu, wakati wa malaika wa Mungu watakuwa umepitia kwenye changamoto, Mungu atawatuma waje wakuchomoe kwenye hiyo changamoto. Walinzi hao wanaweza wakatuma waje wakuchomoe. Wanaweza wakafanya kazi ya kulinda na kuokoa. Wanaweza wakafanya kazi ya kulinda na kuokoa. Kwa mfano Zaburi, tarudi hapa kwenye Mwanzo 48:16, Zaburi 34 mstari wa 7, Zaburi 34 mstari wa 7, Zaburi 34 mstari wa 7. Anasema malaika wa Bwana wanafanya kituo wakiwalinda wamchao Mungu maana yake na kuwaokoa. Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hiyo nayo kuwazungukia ni kuwalinda. Kuwalinda. Maana malaika wanafanya kazi ya kulinda na kuokoa. Maana mtu ambaye alikuwa ameanza kupitia changamoto anaweza akaokolewa na akalindwa tena. Lakini pia wanaweza akakulinda usiingie kwenye aina fulani za changamoto. Majeshi. Sasa rudi ile Mwanzo 48 mstari wa 16. Rudi ile Mwanzo 48 mstari wa 16. Anasema naye malaika aliyeniokoa na maovu yote na awabariki vijana hawa. Anasema jina langu nalitaje juu yao na jina la baba zangu. Anasema Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Ona hapo anaweka mkazo ya kwamba huyu ni Yakobo. In fact hapa alikuwa anawabariki watoto wawili wa Yusufu. Anasema kuna malaika ambaye alikuwa anamuokoa Yakobo na maovu. Kwa hiyo ukiona Yakobo anaendelea kubakia salama, ukiona Yakobo kuna majanga anayapitia, lakini bado anachomoka, ikiwemo upinzani wa baba mkwe wake ambaye alikuwa ni mjomba wake pia mzee Laban. Ukiona Yakobo anachomoka kwenye hayo majanga, ujue kuna malaika aliyekuwa akimuokoa na wokovu. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu wa Mungu ana malaika ambao wako in charge kwa ajili ya kumlinda. Narudia tena, kila mtu wa Mungu, kila mtu wa Mungu ana malaika ambao wako in charge, wana kazi ya kukulinda, na hawa hawaondoki. Wapo asubuhi, wapo mchana, wapo jioni, wapo usiku. Mtu mmoja akasema siogopi asubuhi, siogopi mchana, siogopi jioni. Kwa nini? Kuna malaika wako muda wote. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda pamoja au kuna mtu nimemwacha? Kuna mtu nimemwacha? Twende tena nikuonyesha andiko jingine. Hiki ni kitabu cha Mwanzo kwenye Kutoka. Twende kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile 23 mstari wa 20.
Kutoka sura ile ya 23 ule mstari wa 20. Malaika hao wanafanya kazi ya kulinda. Kutoka 23 ule mstari wa 20 tena mpaka mstari wa 21. Tena mpaka mstari wa 21. Soma kwa sauti hapo, anasemaje? 1 2 3 twende. Anasema tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako. Naomba tusome tu kwa pamoja sasa, watu wa Mungu. Twende, soma kwa sauti. 1 2 3 twende. Tazama, anasema mimi namtuma malaika aende mbele yako ili afanyeje? Ili akulinde njiani. Na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kila mwenye hatima ana malaika anayemlinda. Hiyo mahali Mungu alipokutengenezea ni mahali pako pa hatima, ni ule mwisho wa utukufu ambao unauendea. Kila mwenye hatima ana malaika ametumwa mbele yake. Wewe ukiingia mahali popote, ukiingia kwenye nyumba yoyote, ukiingia kwenye eneo lolote ambao rohoni wewe unakuwa upo mbele. Rohoni ni malaika wa Mungu wako mbele yako. Ila mwilini unaweza kuonekana uko peke yako, lakini rohoni kuna malaika wa Mungu anakuwa wako mbele yako. Na kazi yao ya kwanza, kazi yao malaika, rudi mstari wa 20. Hawa malaika wana kazi ya kwanza ni kukulinda. Ya pili ni kukuongoza. Maana yake wanakulinda wakiwa wanakuongoza. Au kwa tafsiri nyingine ni kwamba uongozi wao ndio umebeba ulinzi wako. Maana ukikubali kukaa chini ya maongozi yao, unaendelea kuwa salama. Unaendelea kuwa salama. Anasema tazama namtuma malaika mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mstari wa 21. Sasa angalia wajibu wako, angalia wajibu wako, angalia wajibu wako. Usiseme tu ile andiko, wajibu wako ni huu hapa. Anasema jitunzeni mbele yake, muisikie sauti yake. Maana yake ni kwamba jitahidini mnavyokuwa mnatembea na huyu malaika, au ili muendelee kumtunza huyu malaika, lazima hiyo neno kujitunza mbele yake ni muwe watii. Muisikilize sauti yake, uwe mtii. Ukisikia unaongoza, wakati unatembea unasikia tu kitu kinakuongoza, katiza kushoto, katiza kushoto, katiza kulia, katiza kulia. Kaa, kaa. Pumzika hapa, usiendelee na safari kwanza. Pumzika, usiendelee na safari kwanza. Anasema wala msimtie kasirani, maana yake msimuudhi, msimuhuzunishe. Anasema wala msimtie kasirani, maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Tuweke labda Amplified mstari wa 20 na wa 21. Biblia ya tafsiri ya Amplified mstari wa 20 na wa 21. Anasema be on your guard. Rudi ile mstari wa 20. Tuanze mstari wa 20. Anasema behold, I'm going to send an angel before you to keep and guard you. Anasema on the way and to bring you to the place I have prepared. Maana yake malaika wao wana kazi ya kukukeep, kukutunza. Kwa hiyo hii Biblia imetuongezea na kitu kingine ya kwamba hao malaika wanafanya kazi ya kukutunza. Lakini pia sio tu kukutunza, and to guard you, maana yake na kukulinda. Kuna tofauti ya kumtunza mtu na kumlinda mtu. Kumtunza mtu ni kushughulika na mahitaji yake ya kila siku. Unashughulika na yale mahitaji yake ya kawaida, chakula, mavazi, Unashughulikia maisha yake na mahitaji yake. Kwa hiyo malaika wana kazi pia ya kuhakikisha wanashughulikia masuala ya mambo ya maisha yako. Alafu anasema na kukulinda pia na kukuongoza. Anasema to bring you to the place I've prepared. Maana yake wana kazi pia ya kukuongoza. Wewe haujui kila kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Unahitaji hawa malaika wana agizo la Mungu na wanajua kule ambapo Mungu anataka akupeleke. Na ndio maana ukikubali kuongozwa wanaweza kukupeleka hapo mahali ambapo Mungu amekuandalia. Mstari wa 21 anasema be on your guard before him, listen to and obey his voice. Maana yake msikilizeni na mtii sauti yake. Do not be rebellious. Msiwe waasi, msiiasi sauti yake. Towards him. Anasema oh, provoke him. Mkaanza kumchochea kufanya mambo mabaya au mkamchochea wajeuri. Maana yake tukikosa utii tunaamsha hasira za yule malaika. Anasema for he will not pardon your transgression. Hataweza kuyabeba hayo makwazo yenu, hayo mambo yenu ambayo mtamfanyia huko njiani. Anasema since my name, hilo neno my name ni authority is in him. Maana yake mamlaka ya Mungu iko ndani yake. Kwa hiyo ataitumia ile mamlaka ya Mungu ndani yake kuwadhuru nyie ambao alitakiwa waongoze. Kumbe kuna watu wengine mmepishana na hawa malaika ambao Mungu amewatuma walinde, na kwa tafsiri nyingine ni kwamba mkafikia mahali malaika hao wa Mungu wakainuka kinyume chako badala ya kuwa upande wako. Sema katika jina la Yesu, Kwa sauti katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia sasa malaika wako wa ulinzi waniongoze, wanitunze, wanilinde kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana, nipe kutii maongozi yao, nipe kutii sauti yao, nipe kutii maelekezo yao katika jina la Yesu. Amen. Sawa, twende turudi tena. Twende turudi tena. Nikupe tena andiko jingine. Nikupe tena andiko jingine. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 18. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 18. Hao malaika wanafanya kazi ya kulinda, na nitakuonyesha pia wanalindaje wakati mwingine. Nitakuonyesha wanalindaje wakati mwingine. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 18. Hebu tusome wote kwa sauti, watu wa Mungu, majeshi majeshi. Twende tusome, anasemaje? Anasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu, manake Elisha, mtumishi wake Elisha, anasema alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu. Hebu sema jeshi la watu. Sema tena jeshi la watu. Sio tu jeshi la watu, lakini pia sasa nataka tusome hivi, pana jeshi la watu, alafu tunarudi tena pana jeshi la farasi, alafu tunarudi tena pana jeshi la magari, wameuzingira mji ule. Hebu soma kwa namna hiyo. Kumbe pana jeshi la nini? Alafu tena pana jeshi la nini? Farasi. Alafu tena pana jeshi la nini? Magari. Anasema wameuzingira mji ule. Mtumishi wake huyu mtumishi wa Elisha akamwambia Elisha, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Kwa sababu tumeshazingirwa. Mstari wa 16, Elisha akamjibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Andika hivi, ukiona adui zako ni wengi, ujue Mungu ameinua pia malaika wengi kwa ajili yako kuliko adui zako. Yaani adui zako akiwa wengi, ujue kuna malaika wengi pia kuliko adui zako. Mungu amewainua kwa ajili yako. Yaani ukiona adui ni wengi, wengi wamekuzingira, watu wanaokupiga vita ni wengi, ujue pia wakati huo Mungu amekuongezea pia jeshi la wingi wa malaika ili wakulinde na wakufunike. Maana yake sisi hatuogopi. Hatuogopi watu wa Mungu, hatuogopi asubuhi, hatuogopi mchana, hatuogopi jioni. Usiogope. Sasa hapa amesema usiogope. Kwa hiyo narudia tu maneno ya Elisha. Elisha anamwambia mtumishi wake usifanyeje? Usiogope. Na hii ilikuwa ni asubuhi wameamka. Usiogope. Anasema usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Sitarudia sana hapa kwa sababu nakumbuka wakati ule nilikufundisha jinsi ambavyo Mungu anatumia malaika wake. Nilikuwa nakufundisha silaha za Bwana, nikakufundisha ya kwamba malaika ni wengi kuliko mashetani, kuliko mapepo, kuliko wachawi. Kwa sababu hata shetani kule mbinguni aliondoka na theluthi ya malaika, maana yake 1 ya 3. Kwa hiyo kuna 2 ya 3 ilibakia. Tafsiri yake ni kwamba walio upande wetu mara zote, kila shetani mmoja ana malaika wawili wa kumkabili. Kila pepo mmoja ana malaika wawili wa kumkabili. Maana yake na wawili wana nguvu kuliko mmoja. Tafsiri yake ni kwamba walio upande wetu sio tu ni wengi, lakini pia wana nguvu. Hivi unajua shetani alishughulikiwa na malaika wenzake kule mbinguni, na hao malaika ndio hao ambao Mungu amekupa akulinde. Maana yake shetani hajabadilika, hajabadilika, ni yule yule ambaye alipigwa miaka ile. Hata leo malaika hao hao wanaweza kumshughulikia tena. Yale mapepo yanayokuja yanakukaba usiku wakati umelala. Unalala usiku wanakukandamiza kifua, unalala usiku wanakukaba, unapiga piga miguu kama unaelekea kutoka roho. Hayo mapepo yote yanaweza yakashughulikiwa na hao malaika waliomshughulikia shetani. Tafsiri yake ni kwamba hata Mungu kukupa malaika yake akulinde, amekuheshimu sana. Haihitaji hata Mungu, ilihitaji malaika wa Mungu wa deal na shetani, wakamngoa kule mbinguni na nafasi yake haikuonekana tena. Kwa hiyo ukiwa na malaika wa Mungu na kitu kikubwa sana. Elisha akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Angalia mstari wa 17. Akamwombea ombi ambalo hata mimi nataka nikuombee leo. Anasema Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Na kuombea, weka mkono wako kwenye macho yako, weka mkono wako kwenye macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea kila aliyeko mahali hapa, najiombea na mimi pia, ya kwamba Bwana Yesu, fungua macho yetu yawaone walioko upande wetu, yawaone malaika na wingi wa malaika ambao wametuzingira kila upande, tuwaone kuanzia sasa. Macho yako na macho yangu na macho yetu yapate kuona kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Maana yake tunazingirwa na wingi kubwa. Macho yako ya mwilini ni rahisi kuona maadui zako. Kitakachokusaidia uone walio upande wako ni macho yako ya ndani. Macho yako ya roho lazima yafunguke. Na moja ya silaha unahitaji ili uweze kushindana na adui kwenye vita ni macho. Unahitaji kuona, unahitaji kuona. Adui akunyang'anya macho, unakuwa kama Samsoni. Samsoni alitobolewa macho na kuanzia hapo alianza kutumikishwa na adui zake. Ukipoteza macho kwenye vita vya kiroho, umepigwa kabla hujaanza vita. Ukipoteza macho, na nikisema macho naongelea hata uwezo wa kuota ndoto, uwezo wa kuona maono. Yaani wakati unapitia changamoto zozote za kimaisha, wakati unazipitia changamoto, hakikisha una uwezo wa kuona. Yaani Mungu anaweza akakuonyesha kwa njia ya ndoto ukaona na ikawa. Anasema mahali pengine kwenye kitabu cha Waebrania, anasema maana tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Nadhani tuwekee Waebrania 12 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3, anasema tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Waebrania, nitarudi hapa. Tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Waebrania sura ile ya 12 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa. Hebu sema wingu kubwa. Sio tu wingu, ni wingu nini? Kubwa la mashahidi namna hii. Anasema na tuweke kando kila mzigo. Au mashahidi, katikati yao au mashahidi kuna malaika wa Mungu amekuzingira. Katikati yao mashahidi kuna malaika wa Mungu. In fact, katikati yao mashahidi kuna watumishi pia wa Mungu, ambao wale ambao wameondoka labda duniani, zile roho zao. Kuna wengine wanatuzingira, tunapotembea wanatuzingira, yani wapo pamoja na sisi kila unapoenda wapo. Lakini pia kuna wingu pia la malaika wengi, malaika wengi wametuzingira kila unapokwenda. Wewe umezingirwa. Hebu sema nimezingirwa. Kabla hujaona adui zako wamekuzingira, ona kwamba umezingirwa na malaika wa Bwana. Umezingirwa na malaika wa Bwana. Anasema tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Na kwa sababu hiyo ndio maana anasema tuweke kando kila mzigo mzito. Maana yake usicheze tena na dhambi. Zile tabia ambazo ni mzigo achana nazo, dhambi achana nazo, kwa sababu ili ufanye hawa waliokuzingira pia waweze kusaidia, inabidi hiyo ukubali kutupa kila mzigo mzito pembeni, wakusaidie, wakuongoze na kuombea Mungu macho yako yafunguke uweze kuanza kuwaona katika jina la Yesu. Macho yako yafunguke uweze kuanza kuwaona katika jina la Yesu. Mwingine uanze kuwaona hata kwa njia ya ndoto basi kwa jina la Yesu. Mwingine waone hata ukiwa unatembea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo moja ya kitu kitakusaidia pia uanze kuona, ongeza ufahamu wako. Ongeza ufahamu wako. Ongeza, kadri unavyozidi kuongeza ufahamu wako katika neno, maarifa ni nuru, yatafungua macho yako ya ndani na yataongeza nuru yako ya ndani uweze kuwaona. Hauhitaji pia kuhisi kwamba wapo, unahitaji kuamini wapo. You don't need to feel. Hauhitaji kuhisi kwamba eti ninahisi kuna malaika anatembea nao. Mambo ya kimungu hatutembei kwa hisia. Bila kusema hatuendi kwa kuona. Kuona ni kwa ile physical reasonings. Yaani upate uhisi au labda uone kuna bawa limekatiza hapa ndio unaamini malaika hapo. No, hauhitaji kuhisi, unahitaji kuamini. Nikuulize wewe, je, unahitaji kuona Yesu sasa hivi? Tukuletee tukuonyeshe Yesu, huyu ndio Yesu alisulubiwa akiwa hapa. Hauhitaji kuona msalaba, unahitaji kusoma na uamini. Na ukiamini imekuwa tayari. Mambo yetu yanafanya kazi kwa imani. Sio lazima uone. Bila kusema hatuendeni kwa kuona, hatuongozwi na macho, hatuongozwi na, tunaongozwa na imani. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema tumerudi pale kwenye Wafalme. Anasema kwa hiyo akaona kwamba nyumba yake, akamfungua macho. Alipofungua macho, anasema basi Bwana akamfungua macho yule mtumishi. Anasema naye akaona, na tazama kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na in fact sio alikuwa anamzunguka yeye.
Walikuwa wanamzunguka nani huyu? Elisha. Alikuwa anamzunguka Elisha. Baada ya kuelezea kitu kingine ambacho tutakuja hapa. Anasema twende mstari wa 18. Elisha akachukua ule upofu ambao Mungu ameuondoa kwa yule mtu mmoja. Yaani huyu ndugu peke yake alikuwa na upofu wa jeshi zima. Mungu akachukua upofu wa huyu ndugu sasa. Elisha akaomba, akasema Bwana, nakusihi uwapige watu hao, uwapige kwa upofu. Bila sema akawapiga sawa sawa na neno la Elisha. In fact ni ule upofu uliondolewa kwa yule ndugu ukawekwa kwa wale watu. Mtu mmoja alikuwa na upofu unaweza kutumika kuwapiga jeshi zima. Imagine. Na anaishi nyumbani kwa mtumishi wa Mungu. Kumbe kuishi na mtumishi wa Mungu sio advantage. Kwa sababu wewe leo tukimleta Elisha hapa, ungetamani tu hata uende ukamuoshe miguu. Mgeukie jirani yako mwambie najua ungetamani. Mwambie vizuri sasa. Mwambie najua ungetamani hata ukamuoshe Elisha miguu. Sasa huyu jamaa anakaa na Elisha, wanalala nyumba moja, wanalala kitanda sijui labda na kitanda pia inawezekana kilikuwa ni kimoja. Ndugu anajua hadi siri za Elisha. Lakini anasema ameamka asubuhi hajawahi kuona Elisha anavyoviona. Ndio maana pia watu wa Mungu, malezi, usije ukafikiri kwamba ukikaa chini ya malezi ukakaa miezi mitatu utakuwa umejua kila kitu. Huyo mtu wa Mungu anachojua. Hujajua bado. Kuna mambo mengine utayajua siku matukio yakitokea. Sisi tuendelea kufuata Bwana. Kuna mtu ambaye amegairi safari ya ufuasi? Kuna mtu kati yetu hapa amegairi safari ya ufuasi? Hamna. Sisi tunaendelea kufuata. Haya, nikuonyeshe tena andiko jingine tena. Mungu analinda kupitia malaika wake. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 34, no 35 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi anatufunulia siri ya jinsi ambavyo alikuwa anawatumia malaika kushinda vita zake. Yaani hata ukiona Daudi anapigana na Goliati, ujue kabisa hakuwa peke yake. Daudi alikuwa anajua siri ya malaika. Anasema waaibishwe, wafedheshwe wanaifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mstari wa 5, nani atafanya hiyo kazi ya kuaibisha? Anasema wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Maana yake Daudi alikuwa anajua kwamba vita zake anapigana kwa msaada pia wa malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini, maana yake akidili na adui zake. Kwa tafsiri yake ni kwamba ukiona adui za Daudi anaweza kuwaendo vizuri, unajua kuna malaika wanamsaidia kuwaangusha. Kwa hiyo kingine kilichomwangusha Goliati chini sio jiwe, ni malaika wa Bwana. Kilichomwangusha Goliati chini sio jiwe, jiwe lile lilikuwa ni laini. Lile sio jiwe la kuangusha mtu, ila ni malaika wa Bwana walimwangusha chini. Twende mstari wa 6. Anasema njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akifanyeje pia? Akiwafuatia. Kwa hiyo kwenye huu ulinzi ambao malaika wanaufanya kuna mambo matatu ya kuzingatia. Cha kwanza, malaika wa Bwana watakuopoa wewe na mabaya. Watakuopoa. Nikisema neno kukuopoa, maana yake watakuondoa wewe kwenye mabaya. Watakuondoa, au hilo neno kukuopoa wewe kwenye mabaya. Tafsiri yake ni kwamba mabaya yakitaka kutokea, wao wanakuchomoa wewe kwanza. Na mbinu hii ndio ile ilitumika kumchomoa Lutu na mke wake na mabinti zake wawili. Baadaye mke wake akageuka nyuma. Mbinu hii ni kwamba malaika wanakuchomoa kabla mabaya hayajatokea. Wanakuopoa, wanakuondoa kabla mabaya hayajatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la pili ambalo malaika watalifanya, malaika wa Mungu watapita na wewe kwenye hiyo changamoto, lakini watafifisha nguvu za upinzani au adui ambao utakuwa unakutana nao. Maana malaika wa Bwana watapita na wewe kwenye hiyo changamoto, lakini watafifisha nguvu ya adui zako au nguvu ya mashambulizi au nguvu ya silaha wanazotumia ili zisiweze kukudhuru wewe. Danieli sura ya 6 mstari wa 22. Danieli sura ya 6 mstari wa 22 anasema malaika wa Bwana waliingia na Danieli kwenye tundu la simba, wakafumba makano ya simba. Maana yake waliingia naye, sio kwamba walimzuia Danieli asiingie, waliingia naye, lakini walivyoingia naye Biblia inasema wakafumba makano ya simba ili kuzuia simba wasiweze kumdhuru Danieli. Anasema Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru. Maana yake mbinu hii ya pili ni unapita na malaika wa Bwana kwenye hiyo changamoto, lakini hiyo changamoto inakuwa haiwezi kukudhuru katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kama kuna jaribu, Kama kuna tundu la simba ambalo adui alikuwa amekusudia kukutupa wewe ndani yake, labda wewe pamoja na ndoa yako, labda wewe pamoja na kazi yako, labda wewe pamoja na afya yako, leo malaika wa Bwana waingie pamoja na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, wafunge makano ya simba wasiweze kukudhuru wewe katika jina la Yesu. Unasema amina ya kidhaifu, hebu sema kwa sauti amen. Na sio hapa tu, hata ukirudi Danieli sura ya 3 anasema hawa ni wale akina Shadrach, Meshach na Abednego, wanatoa ripoti, wanasema Mungu alimtuma malaika wake akaingia pamoja nasi katika tanuru ya moto. Maana yake ni kwamba malaika pia wanaweza wakati mwingine wakaingia nawe kwenye hiyo changamoto. Sio kila wakati watazuia changamoto. Kuna wakati wanapita nawe kwenye hiyo changamoto, lakini wanafifisha nguvu. Kama kuna silaha ambayo adui angetumia kuangamiza kwenye changamoto, malaika kazi yao ni kufifisha hiyo nguvu. Na kwa nini wakati mwingine Mungu anaruhusu hivi? Ni kwa sababu kuna aina ya majaribu yanapokuja yanakuwa yamebeba utukufu fulani mkubwa, yamebeba kiwango fulani cha utukufu mkubwa ambacho unapaswa kuondoka nacho. Na namna ya kuondoka na huo utukufu ni kupita kwenye hilo jaribu. Namna Yesu kupewa jina lipitalo majina yote ni kupita kwenye msalaba. Bila hivyo hakuna jina lipitalo majina yote. Maana yake kwenye kila jaribu huwa kuna kiwango fulani cha utukufu, kuna kiwango fulani cha utukufu. Ndio maana Biblia inasema Mungu anasema kwa sababu hiyo Bwana amemwadhimisha mno, akampa jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Kwa sababu alikubali kunyenyekeza hata mauti ya msalaba. Lakini pia jambo la pili, kuna wakati mwingine namna ya kutokea upande wa pili au ng'ambo ya pili ni kupita kwenye hilo jaribu. Bila kupita hapa hakuna kuvukia mlango wa pili. Nilikuwa nasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa Wakorinto wa pili, sorry. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 13. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 13. Soma kwa sauti pale, anasemaje? Anasema lakini sisi ni wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 13. Ona tena hapo. Haya mambo nayaongezea kwa sababu Roho wa Bwana niongezee. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo. Maana yake ndio hiyo malaika, Mungu anaachilia msaada mwingi kupitia malaika wake ili wahakikishe ya kwamba lile jaribu halizidi uwezo wako. Alafu anasema ili hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo. Anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Tukisema mlango wa kutokea, tafsiri yake ni kwamba baada ya jaribu haupaswi kuwa mahali pale pale pale. Haupaswi kuwa mahali pale pale ulipokuwa. Maana yake kila kwenye jaribu ndo kuna mlango wa kutokea. Kuna majaribu ni mlango wa kutokea. Unapoyaendea usiogope, usikate tamaa, usinungunike. Amini ya kwamba ukitoka hapo unakuwa kama Ayubu. Ayubu alisema kwenye kitabu cha Ayubu, anasema nami, anasema nitang'ara kama dhahabu, nitang'ara kama dhahabu, nitang'ara kama dhahabu. Ngoja nikuonyeshe hilo andiko. Ngoja nikuonyeshe kama hilo andiko. Shada baba baba baba. Yahweh Rafa Elohim. Ili hapa Ayubu 23 mstari wa 10. Ayubu 23 mstari wa 10. Ayubu 23 mstari wa 10. Hebu soma kwa sauti. Ayubu 23 mstari wa 10. Ona hilo jaribu ambalo Ayubu analipitia, lakini anaonyesha conclusion kule mwisho. Ayubu 23 mstari wa 10 anasemaje? Anasema lakini yeye aijua njia niendeayo. Maana hiyo njia ndio hilo jaribu sasa. Ndio hilo jaribu sasa. Anasema akiisha kunijaribu, maana nikisha kupita kwenye jaribu nitatoka kama nini? Nitatoka kama nini? Sema kwa sauti. Nitatoka kama nini? Nitatoka kama nini? Kwa hiyo ili utoke kama dhahabu, maana yake ni kwamba kuna vitu pia Mungu atakuwa ameviondoa kwako.
Ambavyo vilikuwa vinakuzuia using'ae na usiwe mtu fulani mwenye thamani kwenye maisha. Kuna mambo unayapitia, Mungu anakuwa pia anapunguza vitu kwenye maisha yako, anakupunguzia mzigo, anakuondolea makando kando ambayo yangekufanya using'ae kwenye maisha. Na dhahabu, unafikiri dhahabu huwa inapitishwaga kwenye nini ili ing'ae? Nijibu, dhahabu inapitishwa kwenye nini? Nijibu tena, dhahabu inapitishwa kwenye nini? Nijibu tena kwa sauti, dhahabu inapitishwa kwenye nini? Sio kwenye maji eh? Ni kwenye moto eh? Sasa wewe ukiona moto unakimbia. Ukiona moto unakimbia. Angalia Shadrach, Meshach na Abednego walipopita kwenye tanuru la moto. Baada ya hapo kilichofuata, Mungu wao alianza kuabudiwa nchi nzima. Danieli alipopita kwenye tundu la simba, baada ya hapo kilichofuata ni utukufu mkubwa ulikuja kwenye maisha yake. Kuna kiwango cha utukufu huwezi ukawa nacho kama hauna kitu ulichopitia. Haya, twende tena, twende tena. Jambo lingine ambalo malaika wanalifanya, la kwanza nilikwambia ni hiyo, wanakuokoa usipitie hayo mambo. Lakini cha pili nimekwambia wanapita na wewe kwenye hilo jaribu. Wanapita na wewe kwenye hilo jaribu. Ngoja nikusomee tena andiko jingine. Wanapita na wewe kwenye hilo jaribu. Wanapita na wewe kwenye hilo jaribu. Kitabu kile cha Zaburi pia, Zaburi. Sasa ile kukuokoa, ile kukuokoa. Zaburi 91 nianze mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Zaburi 91 kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 13. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Soma kwa sauti Zaburi 90 na ngapi? 91 mstari ule wa 5. Anasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Mstari wa 6 anasema wala tauni ipitayo gizani wala uwele uharibuo adhuhuri. Maanake hapa ni upinzani muda wote. Upinzani adhuhuri, adhuhuri hiyo ni kale ka saa 9, saa 9 pale, saa 9, saa 9 pale. Kama inataka kuhama kutoka mchana kwenda jioni, hapo katikati katikati hapo, hapo katikati katikati kuna uwele huo unapita unaharibu. Lakini pia kuna tauni ipitayo gizani, maana yake usiku. Lakini ukirudi ule mstari wa 5, mstari wa 5 alisema hutaogopa hofu ya mchana wala uwele uharibuo usiku. Anasema hutaogopa hofu ya usiku wala uwele wala mshale urukao mchana. Maana yake usiku pia kuna hofu huwa inapita, huwa inaachiliwa ili mshambulie mtu. Sasa twende mstari wa 7. Twende mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako. Maana yake unapitia kwenye jambo ambalo, au mnapitia kwenye situation ambayo unaona wenzako upande huu wote wameanguka, au watu 1000 wameanguka. Anasema ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako. Hiyo ubavuni pako maana yake ni wanaangukia hapa karibu. Imagine, yani watu 1000 wanaangukia ubavuni pako, maana yake upo sehemu yenye mauti. Labda inawezekana inaua kwa njia ya ugonjwa. Na unaona kabisa ubavuni pako maana yake ni karibu yako, yani wanaangukia hapo karibu yako, hapo karibu yako. Tafsiri yake ni kwamba kinachoua kipo hapo hapo ulipo. Hata watu 1000 wakianguka ubavuni pako, anasema na 10,000 mkono wako wa 10, yani wakaanguka upande huu wako. Unaona kabisa watu wengine wameangukia ubavuni pako, wameangukia karibu na ubavu wako hapa. Wengine wameangukia karibu na mkono wako hapa. Anasema hata hivyo hautakukaribia wewe. Sema katika jina la Yesu. Nataka ufanye ukiri wa imani, amini jambo hili kutoka ndani. Sema katika jina la Yesu, jambo lolote litakaloangusha watu 1000 halitaniangusha mimi katika jina la Yesu. Jambo lolote litakaloangusha watu 10,000 halitaniangusha na mimi katika jina la Yesu. Mstari wa 8, mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 anasema ila kwa macho yako utatazama. Maana yake utaishia kuangalia jinsi, na anasema utaishia kutazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Maana yake utaishia kuona, yani wewe utakuwa, wakati magonjwa yanatokea, wewe unatakiwa uwe kama mtazama movie. Wakati uharibifu unatokea, watu wanakufa, watu wanatekwa, watu wanauawa, we kwako inatakiwa iwe kama movie. Yani ni kitu ambacho kwako hakina uhalisia, hakiwezi kukupata, hakiwezi kukupata, hakiwezi kukupata kwa jina la Yesu. Mstari wa 9, mstari wa 9 anasema kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu na umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Twende mstari wa 10, anasema mabaya hayatakupata wewe. Mabaya ni kiumbe, ni kitu kina mwili kabisa, kinaweza kumtafuta mtu kabisa. Anasema mabaya hayatakupata wewe. Maana yake mabaya yanaweza kuwa yanakutafuta.
Wala tauni haitakaribia hema yako. Nini kinafanya tauni isikaribie hema yako? Mstari wa 11 anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Maana yake kuna malaika wa Mungu ambao wametumwa wakulinde katika njia zako zote, na sio wewe tu, wewe pamoja na hema yako, ili wasiweze kuikaribia hema yako. Wasiweze kuikaribia hema yako. Halafu anasema mstari wa 12 anasema mikononi mwao watakuchukua. Maana yake malaika watakubeba kwenye mikono yao. Alafu anasema usije ukajikwaa. Yaani hata kujikwaa ni kosa, ni kosa. Kila mtu ambaye malaika wa Bwana wametumwa wakulinde, kujikwaa ni kosa. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, Dr. Paul Nenche, alikuwa anaelezea siku moja binti yake alikuwa na mwenzake wanatoka kanisani na wakawa wanapita kwenye baraza ya kanisa. Wakati wakiwa wanatoka, nadhani kwa wanatoka, wanapita kwenye baraza ya kanisa. Bahati mbaya binti yake mmoja yule akateleza, na wakati anateleza akapiga kelele ya kumuita mwenzake. Ile mwenzake anageuka amwangalie, wanashangaa tu automatically yule binti kuna kitu kilimuinua, alikuwa anaanguka, kuna kitu kimemuinua kikamsimamisha. Aliona kuna mtu amemuinua akamsimamisha. In fact anasema aliona kuna mtu amemuinua akamsimamisha. Yule mtu alivyomsimamisha akaendelea na njia zake. Wakati wale wanajiuliza imekuwaje, baadaye wanaangalia wamgeukie wamuone yule mtu, hawamuoni tena. Wanagundua kuna malaika alimdaka akamzuia asianguke, akamsimamisha. Hata kujikwaa ni kosa. Na ili andiko shetani analijua, alilitumia kwa Yesu. Shetani analijua, akamfuata akamwambia Yesu, jitupe, maana Bwana amekuagizia malaika zake na amesema hata mguu wako hautajikwaa. Shetani analijua ili andiko ni kweli linafanya kazi. Kujikwaa ni kosa kwa mtu wa Mungu. Halafu anasema usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Tena mstari wa 13, mstari wa 13 wa mwisho. Anasema utawakanyaga simba na nyoka. Maana yake sio tu kwamba umebeba kwenye mikono yao, lakini pia unaweza kuwakanyaga simba na joka. Anasema simba na nyoka, lakini pia anasema mwana simba na joka utawaseta kwa miguu na hawatakuwa wanaweza kufanya chochote. Kwa nini? Nisikilize tena, malaika hawa pia kazi yao nyingine ni kudili na malipizi. Ile kitu nasemaga roho za malipizi. Hayo maroho ya malipizi. In fact maroho ya malipizi ni zao la wewe kutokumaliza vita. Kwa sababu ukiua wote hakuna atakayekuja kuinuka kulipa kisasi. Kwa hiyo wale ambao uaga unawapiga wewe unawabakiza, au pia malaika wa Bwana wanashughulika nao. Ndio hii kwamba utakanyaga nyoka na simba na mwana simba na joka, ndio ile Yesu akaisema kule kwenye Luka kwamba utakanyaga nyoka na nge na hakutakuwa na kitu cha kufanyeje cha kukuzuru. Ndio hiki hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Tunakwenda pamoja. Hebu niambie kwa sababu tunakwenda pamoja. Aya. Njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kulinda watu wake, ambayo leo nitaiongelea kwa ufupi sana, ni Mungu anatumia manabii wake. Hapo kwenye walinzi. Hii tumetoka kwenye walinzi wa kiroho. Oh, sorry. Usiende huko mbali kwanza. Walinzi wa kimwili, twende walinzi wa kimwili. Walinzi wa kimwili. Kwenye walinzi wa kimwili, walinzi wa kimwili kuna watu Mungu huwa anatumia watu wake kuwalinda watu wake. Yaani Mungu atatumia watu kukulinda wewe. Mungu atatumia watu kukulinda wewe. Narudia tena, Mungu atatumia watu kukulinda wewe. Na hawa watu wa kwanza kabisa ni baba wa kiroho ambaye Mungu anakuwa amemweka juu yako. Kila baba wa kiroho ni mfumo wa ulinzi kwa wana wa Mungu. Narudia tena, malezi ni mfumo wa kimungu wa Mungu kuwalinda watu wake. Ni mfumo kabisa wa kimungu wa Mungu kuwalinda watu wake. Malezi ya kiroho ni mfumo wa Mungu kuwalinda watu wake. Maana yake ni njia ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuwalinda watu wake. Ndio maana unaona nilikuambia tutarudi kule kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 17. Ule mstari wa 17 anasema Mungu akafungua macho ya yule mtumishi yule mtumishi ambaye alikuwa anajifunza chini ya Elisha. Anasema akawaona majeshi ya malaika na magari ya moto yamemzingira Elisha. Sio yamewazingira wao, yamemzingira Elisha. Maana yake kijana huyu anaponea chupuchupu kwenye shambulizi hili la kuvamiwa na kuuawa ambalo lilikuwa linafanywa na mfalme wa Shami. Anapona chupuchupu Kwa sababu ya kukaa chini ya malezi ya Elisha. Baba wa kiroho ni mfumo wa kimbingu wa Mungu kuwalinda na kuwatunza watu wake. Wacha nikupe maandiko. Wacha nikupe maandiko. Nakupa maandiko kama matatu. Wanafunzi wa Yesu, baba yao wa kiroho alikuwa ni Yesu kwa wakati ule. Baba yao wa kiroho alikuwa ni Yesu. Nataka nikuambia kwamba ulinzi wote wa wanafunzi wa Yesu ulikuwa chini ya Yesu. Yohana sura ya 17 mstari wa 11 na wa 12. Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa 11 na mstari ule wa 12. Malezi ya kiroho ni njia ya Mungu kuwalinda watu wake. Ni mfumo kabisa wa kimbingu. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Anasema nami naja kwako. Mstari kipengele B anasema Baba mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Ni jina ambalo Yesu alipewa, ambalo anasema kwa jina hilo litumike kuwalinda wanafunzi wake. Na kwa nini walindwe? Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hapo, maana muda wote, anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, na sio tu naliwalinda, nikawatunza pia. Anasema wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, isipokuwa yule mwana wa upotevu ambaye ni Yuda, ili andiko lifanyeje? Litimie. Kwa hiyo baba yako wa kiroho ni mlinzi ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yako na kwa ajili ya hatima yako. Ungeandika ingekuwa hekima ya kwamba baba yangu wa kiroho ni mlinzi ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yangu na kwa ajili ya hatima yangu. Baba yangu wa kiroho. Angalia Lutu, baba yake wa kiroho. Lutu baba yake wa kiroho alikuwa ni Ibrahimu, ila kimwili Ibrahimu ni mjomba wake. Yaani kuna mambo ukiweka ujomba, ukisema huyu ni kaka yangu, ukasema huyu ni dada yangu, ukasema huyu bwana ni mtoto wa shangazi tu, achana mtoto wa shangazi. Linapokuja swala la kiroho hakuna cha ushangazi kwenye masuala ya kiroho. Kama huyo mtu Mungu ameinua kama baba wa kiroho, ni baba wa kiroho tu. Mwilini anaweza akawa ni shangazi yako, mwilini anaweza akawa ni mjomba wako, mwilini anaweza akawa ni kaka yako, mwilini anaweza akawa ni dada yako, lakini rohoni Mungu amemwamini kama baba na anamtumia baba kama covering ya maisha yako. Subiri tumalizie hapa. Biblia inasema Ibrahim kimwili yeye na Lutu alikuwa ni mtu na mjomba wake, lakini kiroho Ibrahim alikuwa ni baba wa kiroho wa Lutu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14 utaona Lutu anavamiwa na nchi yao inavamiwa na wafalme, wanavamia akina Senakeribu, nadhani ni hao akina Senakeribu. Mwanzo 14 wanavamia nchi ya kina Lutu na wanafanya uharibifu mkubwa. In fact wanamteka Lutu na vitu vyote alivyokuwa navyo. Anasema ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu. Hao wafalme wanne walienda wakafanya vita na wafalme watano, akiwemo pia mfalme wa Sodoma na Gomora. Na walipofanya vita nao wakachukua vitu vyao vyote, wakachukua na watu wakaondoka nao. Anasema walipoondoka nao baadaye Ibrahim, ukiendea mstari unaofuata, Biblia inasema Ibrahim akapewa taarifa, akaletewa taarifa na mtu ya kwamba ndugu yako bwana amechukuliwa na kuna wafalme wamewachukua, wameenda nao. Biblia wamechukua na mali zake. Biblia inasema Ibrahim aliposikia, mstari wa 14, Mwanzo 14 mstari wa 14, anasema Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, anasema akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake. Walikuwa ni vijana 318. Alikuwa na vijana 318 wa kiume ambao wana uwezo wa kupigana vita. Aliwatuma. Sio wote, hao walikuwa ni wa kiume, vijana wa kiume ambao walikuwa wanaishi nao nyumbani kwake, ambao walikuwa ni trained soldiers. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza akawa ana kikosi. Ana kikosi cha watu. Ibrahimu alikuwa hadi ana mtutu. Leo kwenye zama hizi tulizo nazo tutamiliki hadi mtutu, nawaambia ukweli. Haya, sema haya. Sema haya. Kwenye zama hizi tulizo nazo Kulikuwa kuna zile zinaitwa zama za mawe, si zama za mawe, si zama za kati, si zama za kwenye. Sasa mimi naongelea zama hizi tulizonazo. Usishangae kabisa ukiona mtumishi wa Mungu ana mtutu. Ibrahimu alikuwa na vijana wenye silaha. Tena Biblia inasema mstari wa 14 anasema hivi, anasema Ibrahimu akawapa silaha vijana wake. Yaani Ibrahimu alikuwa ana silaha, bali na kwamba alikuwa anaamini kwenye ulinzi wa kimungu, alikuwa anaamini. Ibrahim the man of faith, yani baba yetu wa imani, kwenye hii imani, baba yetu wa imani alikuwa ana silaha na ana vijana ambao amewafundisha mazoezi. Halo, stuka uamke. Vijana wa Ibrahim tupo? Hebu sema tupo. Tuna Ibrahim wetu ambaye tunamlinda safari hii. Na amesha tukabidhi rungu. Kinachofuata ni kipigo tu kuanzia sasa hivi mpaka pale atakaposema acheni sasa. Waacheni wapumzike kidogo. Bwana asifiwe. Kuna mtu anajisikia vibaya, mwambieni pole. Na wewe tengeneza vijana. Na wewe tengeneza vijana. Kwa sababu unaweza kumuonea Ibrahimu hivi kwa sababu ana vijana wake. Na angalia vijana walivyokuwa trained. Hawa vijana hawakuwa tu wana upako tu, walikuwa pia wamefundishwa. Anasema hawa vijana wakaenda wakajipanga wakapigana nao wakarudisha mali zote. Mstari wa 16 anasema naye akamrudisha. Anasema naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Maana vijana 318 wamepigana na wafalme watano wakarudisha mali na vitu vya watu. Ibrahimu alikuwa ni mtata. Yaani katika maisha yake alikuwa ana vijana ambao wanaweza kupigana na wafalme. Imagine this kind of. Maana yake ukiona pia ni tajiri, usijiulize pia kuhusiana na utajiri wake. Yaani alikuwa na vijana ambao amewatrain. Fundisha vijana, fundisha vijana. Hello, fundisha vijana. Kuna siku hauhitaji kwenda, niliwafundisha kule kwenye hila za Ibilisi, nikakwambia shetani huwa ana hila ya kumshambulia kiongozi, na nikakwambia Daudi ambaye ameshatengeneza mashujaa haruhusiwi kwenda vitani. So unakumbuka ile somo eh? Daudi ambaye ameshatengeneza mashujaa haruhusiwi kwenda vitani. Kwa nini? Kwa sababu mashujaa wanatakiwa wapambane kwa niaba yake. Ni Daudi ambaye, ni Ibrahimu ambaye hajatengeneza vijana, anapaswa kwenda kupigana na wafalme peke yake. Sasa nisikilize pia jambo lingine. Hapa unaona Ibrahimu aliingilia hadi vita za kimwili za Lutu. Na sio tu hapa, twende tena Mwanzo 18. Twende tena Mwanzo 18. Wewe andika Mwanzo 18 mstari wa 16 hadi mstari wa 33. Andika tu Mwanzo 18 mstari wa 16 hadi mstari wa 33, utapata muda ukasome. Ukasome kwa jina la Yesu. Ukasome kwa jina la Yesu. Sasa mimi ukiangalia mstari wa 16, Mungu alitaka kuiangamiza Sodoma na Gomora. Anasema akatokea akamwambia, akasema nitafanyeje jambo hili? Je, nisimjulishe kabisa mtumishi wangu Ibrahim? Wewe unaweza kuwa unaendelea kupita hayo maandiko, unaweza kuwa unaendelea kupeleka kadri ninavyozidi kuongea. Akasema je, jambo hili nisimjulishe mtumishi wangu Ibrahim? Akasema maana huyu ndugu nimeona kabisa yeye atawaelekeza watoto wake katika njia zangu na nini. Baadaye Mungu akamshirikisha akamwambia, Bwana kuna 1 2 3 tunaona tulifanya jambo kwenye Sodoma na Gomora. Biblia inasema Ibrahimu akaanza kuomba akasema, je, Mungu utamwangamiza mwenye haki pamoja na muovu? Anasema Mungu akasema hapana. Mstari unaofuata Ibrahimu akasema, basi Bwana, basi kama wako watu 50 ule mji usiupige. Kama akaenda kutoka 50 akaenda watu 45, kutoka 45 akaenda 40, kutoka 40 akaenda 30, kutoka 30 akaenda 20, kutoka 20 akaenda 10, kutoka 10 akaenda 5. Akaona hadi watano hawapo. Akasema pote ya pote. In fact hapa Mungu Ibrahim mpaka anafika watano alikuwa anamtafuta ndugu yake Lutu na wafanyakazi wake, kwa sababu wakati huu pia walikuwa wametengana. Lakini nataka nikuonyeshe Ibrahim ndo alipambania ili kombe. Ukiendelea unaofuata sura ya 19 utaona malaika wanatumwa wanaenda kumuokoa Lutu pamoja na mke wake. Yaani in fact aliokolewa Lutu, hawakuwa watano kwa sababu walikuwa wanne. Lutu, mke wake pamoja na mabinti zake wawili. Na hata baada ya kuokolewa mke wake jana aligeuka kuwa jiwe. Aligeuka kuwa jiwe la chumvi. Akaishia hapo. Maana yake ni kwamba unaendelea kuona kwamba ulinzi ambao Lutu alikuwa anaendelea kuwa nao ulikuwa ni zao pia la maombi ya Ibrahimu. Kwa hiyo malezi ya kiroho ni mfumo ambao Mungu anautumia wa kuhakikisha anawalinda na kuwafunika watu wake. Maana yake ni kwamba mtu asiye na baba wa kiroho ni mtu ambaye kuna covering ameikosa, kuna ulinzi amekosa. Haya, ona tena, ona tena, ona tena, ona tena ile andiko, ona tena ile andiko. Kitabu hicho cha Mathayo, Mathayo 26 ule mstari wa 31. Mathayo 26 Mstari wa 31. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema, anawaambia wanafunzi wake Mathayo 26 ule mstari wa 31, anasema ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Maana yake Yesu alikuwa anajua yeye ndo mchungaji wa wale watu. In fact yeye ndo alikuwa ndo baba yao wa kiroho anayewasimamia kwa wakati huo. Akajua kabisa ya kwamba shetani akitaka kuwatawanya walio chini anaanza na yule aliye juu. Nikakwambia malezi ya kiroho ni mfumo wa kumtengenezea pia shetani mlolongo mrefu wa kukufikia. Kwa sababu akitaka kukujia wewe huwa anaangalia nani aliyoko juu yako. Unakumbuka utaratibu wa vita vya kiroho ni unamtafuta mwenye nguvu, unashindana naye ili uvipate alivyonavyo. Pastor alituongoza ombi hapa akasema tunamwendea mwenye nguvu, tunamnyang'anya vitu vyake. Lazima umpige kwanza mwenye nguvu. Hata shetani akitaka kukujia wewe, kabla hajaanza na wewe anaangalia ni nani mwenye nguvu aliye juu yako. Unakumbuka yale mapepo yanamuuliza, yale mapepo kwenye Matendo sura ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 13 hadi 18. Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 13 hadi 18. Anasema wana wa Skeva walitoka wakaenda kukemea kemea pepo. Wakakutana na mtu mmoja ana pepo. Walipokuwa akimkemea, sikiliza, huyu pepo akawauliza swali, mstari wa 14 akawauliza swali. Akasema walikuwa kwa mstari wa 15. Pepo mchafu akawajibu akamwambia, Yesu namjua. Maana yake alianza na mwenye nguvu kuliko wote ni Yesu. Lakini akajua pia kwa wakati huu kuna mababa wa kiroho ambao wameachiliwa kwa wakati huu, na miongoni mwa mababa wa kiroho ni Paulo. Kwa hiyo akasema pia Yesu namjua na Paulo namfahamu, nyie ni akina nani? Maana yake aliangalia kwa juu, kwa Yesu kule juu hawana connection ya moja kwa moja kwa sababu hao sio mababa. Akaangalia kwa mababa walioko sasa hivi ni Paulo yupo. Je, wako chini ya Paulo na kwenye chini ya Paulo pia afanyeje? Hawapo. Unajua nini kilitokea baada ya hapo? Twende mstari wa 15, wa 16. Mstari wa 16 anasema yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia. Maana yake mtu yote asiye chini ya malezi yoyote ni mtu ambaye atarukiwa, sio muda mrefu atarukiwa. Anaweza kaonekana ana huduma ya kukemea pepo. Usikemee pepo ambao hauna kitu kinachokufunika. Kuna pepo kazi yao ni kuadabisha watu wasiotaka kukaa chini ya malezi. Wanadili nao watu specifically. Wana wito. Yaani hawa vijana kweli walikuwa wana wito. Wana wito. Kuona mpaka unapata shauku ya kutaka kukemea pepo, una wito fulani kako ndani yako. Ila hawataki kukaa chini ya malezi. In fact hata baba yao alikuwa ni kuhani, hawakutaka hata kukaa chini ya malezi ya baba yao. Mtu anayekushauri uondoke chini ya malezi ni mtu anayekushauri uondoke chini ya kivuli kinachokufunika wewe na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa leo niishie hapa. Wakati unaokuja nitaelezea aina nyingine ya watu ambao Mungu anatumia. Kwanza nimekuambia ni baba wa kiroho. Nina makundi kama mawili, matatu, mawili ya watu ambayo yamebakia na kitu cha mwisho, alafu tutakuwa tumemaliza kwenye kipengele cha Mungu kutumia walinzi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tuombe. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaomba, Bwana Yesu, unifunike kwa malaika wako katika jina la Yesu. Ninawaamsha malaika wa Bwana. Ninawaamsha malaika wa Bwana waliotumwa kunilinda, wanibebe kwenye mikono yao kuanzia sasa, waniepushe na kila ubaya unaoandaliwa kinyume changu katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, tunawaita malaika wa Bwana waliotumwa kulinda maeneo, wailinde nyumba yangu, wailinde ofisi yangu, wailinde biashara yangu, wailinde kazi yangu, walinde mahali pangu pa kufanyia biashara katika jina la Yesu. Walinde maeneo ninayoyamiliki katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, tunawaita malaika wa Bwana waliotumwa kulinda kanisa, walilinde kuanzia sasa katika jina la Yesu. Anza kuomba, waite malaika wa Bwana, mwambie Bwana wakuopoe, malaika wake awatumie kukuopoa, kukuchomoa, Kabla mabaya hayajatokea, malaika wake wakuchomoe, wakuondoe kwanza. Lakini pia ambaye uko kwenye jaribu, nataka uombe muda huu, mwambie Bwana, kwa malaika wako nipe msaada nichomoke kwenye jaribu hili katika jina la Yesu. Kwa malaika wako nipe msaada wa kuchomoka kwenye jaribu hili katika jina la Yesu. Anza kuomba hilo jambo, mwambie Bwana, kwa malaika wako nipe msaada wa kuchomoka kwenye jambo hili katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi pamoja na watumishi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu, na tunaomba ya kwamba Bwana, kwa malaika wako, yeyote ambaye anapitia jaribu, yeyote ambaye anapitia changamoto, yeyote ambaye anapitia vifungo, yeyote ambaye Bwana anapita katika bonde la uvuli wa mauti, malaika wako wamchomoe kwa jina la Yesu. Na waagiza malaika wako wainuke kinyume na kila baya na kila ubaya na kila mshale wa kuzimu ulioelekezwa kwa watu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wa Bwana wafuatie adui zangu, wafuatie adui za baba yangu, wafuatie adui za masiwa Bwana, wawaangushe chini, wawaangushe chini, wawaangushe chini. Malaika wa Bwana waangushe chini kwa jina la Yesu, waangushe chini, waangushe chini. Malaika wa Bwana wafuatie nyuma huku ukiwaangusha, wafuatie nyuma huku ukiwaangusha katika jina la Yesu Kristo, wafuatie nyuma huku ukiwaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ananiambia wakati tukiwa tunaomba, tuombe lile ombi ambalo lilitokea kwenye Mathayo 28 ya kwamba malaika alishuka akaliviringisha jiwe na Bwana Yesu akatoka kaburini. Mwambie malaika wa Bwana, viringisha kila jiwe lilokaa mbele yangu, viringisha ili niweze kupenya kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, viringisha kila jiwe ambalo adui amelisukuma kwenye njia ya kutokea kwangu, kila jiwe ambalo adui amelisukuma kwenye mlango wa kutokea, liviringishe liondoke kwenye njia, liviringishe liondoke kwenye njia, liviringishe liondoke kwenye njia, liviringishe liondoke kwenye njia, liviringishe liondoke kwenye njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakapa ya baba baba masanda kaparanama rima kapayanda rababa masaparakatarama shakabarababa rakanda rababa, kama alivyosema Yakobo kwenye Mwanzo 48 ule mstari wa 16 ya kwamba kuna malaika aliyeniokoa na maovu. Wale malaika mnaookoa watu na maovu na mabaya, niokoeni mimi pamoja na baba yangu pamoja na kanisa la Bwana pamoja na huyu ninayeomba naye katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, mchomoeni mama huyu, mchomoeni baba huyu, chomoeni kijana huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninawatuma malaika wa Bwana wale walioingia kwenye gereza walipomfuata Petro, waingie kwenye kila gereza ambalo adui amekusukumia huko, wavunje malango ya gereza, wavunje malango ya gereza. Malaika wa Bwana waingie kwenye kila gereza ambalo adui amejaribu kukusukumia. Gereza la madeni wakuchomoe kwa jina la Yesu. Gereza la magonjwa wakuchomoe kwa jina la Yesu. Gereza la mabaya wakuchomoe kwa jina la Yesu. Hilo gereza la uchawi na nguvu za giza ambalo adui amekutengenezea na kuchomoa kama maombi haya. Rakabababasaka yantaramamamama masaparakata. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Hakuna lugha za malaika zinaachiliwa. Rakapayabadaba zanda kataramamama rikabababasaka yantarandarababa yakapariantaraba masaya katarama yanda koria baba yekanda rababa masanda gababa rikabara riantana mama. Kwa mamlaka jina la Yesu, hatuna kuchomoa. We pamoja na familia yako, we pamoja na nyumba yako, we pamoja na eneo lako, hatuna kuchomoa na kuficha mbali na mashambulizi yote ya adui. Malaika wa Bwana akuzingire ukiwa barabarani, wakuzingire ukiwa kwenye chombo cha moto, wakuzingire. Oh, sanda kapa rantana mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya wanao. Bwana Yesu, ninaamrisha wale malaika waliotumwa wamuongoze mtu na kumlinda hata amefikia mahali pale ulipomtengenezea. Malaika waliobeba ulinzi kwa habari ya mtu huyu na kwa habari ya hatima yake, leo ninawaamsha popote walipokuwa, Na wainuke tena waipiganie hatima ya mtu huyu, wamuongoze mtu huyu, wamtunze mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale malaika wa hatima kama wale ambao walimpelekea Elia chakula, malaika hao wakutunze kwa jina la Yesu na kufikisha mpaka mahali pale ambapo Bwana alikutengenezea kwa jina la Yesu. Kila uliye hapa hautaishia njiani katika jina la Yesu. Hautazuilika njiani katika jina la Yesu. Nasema hautazuilika njiani katika jina la Yesu. Vikwazo vyote vya njiani malaika wa Bwana wamevipangua kuanzia leo katika jina la Yesu. Kila mtego, kila kilima, kila jiwe lilokuwa limewekwa kwenye njia yako, malaika wa Bwana wameliondoa kwa jina la Yesu. Biblia inasema malaika wa Bwana alipokuwa anatoka na Petro gerezani, malango ya chuma yaliwafungukia yenyewe. Na amrisha malaika wa Bwana ambao wakitangulia mbele yako, milango itakufungukia. Watangulie mbele yako, waifungue milango mbele yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango ya uchumi ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya baraka ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya huduma ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya maongezeko ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya kimataifa funguka kwa jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako.